Ufaulu wa shule unatokana na miundombinu ya elimu ambayo imewekwa hapo. Mimi pamoja na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti na uongozi mzima tutahakikisha kwamba tunafuatilia ili hii shule iweze kupata hayo mambo. Lakini pia na pamoja na maombi ambayo mmeomba photocopy. Sijui kwa nini hamjaandika barua kwenye mfuko wa jimbo, kwa sababu sisi tumekuwa tunanunua photocopy kwa shule nyingi sana. Mwaka jana tumenunua photocopy mashine Kisungu, na mwaka huu tunanunua photocopy mashine shule ya Kimanga. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi mtuandikie barua tukiwa tunafuatilia kwa mkurugenzi, lakini pia tufuatilie kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuahidi, ninaahidi kwamba tutahakikisha kwamba tunaitengenezea miundombinu pamoja na ukuta. Lakini pia na sisi walimu tunaomba mtuhakikishie watoto wetu waweze kufaulu. Kwa sababu tunajua bado hawajafika form 4 tangu imeanza shule, wamemaliza mwaka jana.
Wameshamaliza mwaka jana.
Yaani tunasema hawa ambao wanaomaliza mwaka huu at least tuzikose zile zero zilizotoka mwaka jana.
Mwaka jana, ila mwaka jana ndio matokeo mwaka huu tunayasubiria kwa form 4. Ila
Kwa form 2 nasema wale ambao wamepata zero, yani isionekane tena wamepata zero.
sawa.
Afu idadi imekuwa kubwa waliopata zero. Kwa hiyo shule yetu, unajua watu wanakimbilia shule wakisikia yale matokeo.
Wanaangalia kwenye mtandao.
Wanaangalia kwenye mtandao. Kama wakiona zero ni nyingi, mtu hawezi kuleta mtoto wake. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukiongelea ni kuhusiana na wazazi kuhamisha watoto wao. Kama mnavyojua kweli maisha ni magumu. Mzazi anawezekana hana pesa ya kumpa mtoto wake apande nini mabasi mawili. Kwa hiyo anatafuta shule ambayo yuko kwenye kata yake. Na sisi tulikaa tukasema tujitahidi kila kata iwe na shule ili watoto wanaofaulu kutoka kwenye ile kata waweze kusoma kwenye ile shule. Sasa bahati mbaya watoto bado hawajawa wengi kuweza kujaza, au bado na kwingine bado tunaendelea kutengeneza sekondari. Kwa hiyo zitakapokuwa sekondari zote kwenye kata zote, ina maana mimi napendekeza, yani ndio mapendekezo yangu na viongozi wenzangu, kwamba tunajua kwamba maisha ni magumu. Watu hawawezi kumpa mtoto, huwezi kuwa na 2000, 3000 ya kumpa mtoto kila siku. Tunapendekeza watoto wasome pale pale. Mfano kama mtoto akifaulu hapa, ni rahisi kuja hapa. Kwa hiyo cha msingi mimi na viongozi wenzangu tutahakikisha kwamba tunaangalia hii shule kwanza iwekewe uzio, pili ipate miundombinu, lakini tatu ili jengo liweze kumalizika. Ina maana watoto watakaomaliza mwaka huu, wanaoanza mwaka kesho waweze kufanya nini? Kuanza kwenye shule yetu.
Cha kwanza, wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaendelea kuripoti, na kwa takwimu ni kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza Bonyokwa Sekondari tumepangiwa wanafunzi 495. Katika wanafunzi hawa 495, wanafunzi wavulana ni 250 na wasichana ni 245. Lakini mpaka sasa katika uripotiji wao wasichana wameripoti wanafunzi 78 na wavulana wako 98, hivyo kufanya idadi yao kufikia 176. Idadi hii ya wanafunzi imekuwa ndogo kidogo kwa sababu ya aina ya shule ambayo tunapangiwa nao. Tuna shule mbili za serikali ambazo zinapangwa, ambao ni Bonyokwa na Kifuru, lakini pia kuna shule za Macedonia, Trinity pamoja na Pamoja. Kwa shule wanafunzi wanaotoka shule ya Kifuru wengi wao bado hawajaripoti, wanasuasua kutokana na wao wengi wazazi wao wanafuatilia uhamisho kutokana na umbali. Wanafunzi wa Kifuru wanalazimika kupanda magari mawili mpaka, yaani magari mawili na bajaji saa nyingine na bodaboda. Kwa hiyo inapelekea kwamba wazazi wanaona kwamba ni changamoto, kwa wanajaribu kutafuta kuweza kuwahamisha watoto wao kuelekea shule za karibu ambapo ni kama Kisungu, Kinyerezi, ambapo mwanafunzi anaweza kupanda gari moja. Bonyokwa Sekondari tuna changamoto ambazo tunazo hapa kama Bonyokwa Sekondari. Moja kati ya changamoto yetu kubwa ni uzio wa shule, kwamba shule yetu haina uzio, na kutokana na kutokuwa na uzio, kwa hiyo inapelekea ni jinsi ya kuwamudu wanafunzi. Wanafunzi wanakuwa na mianya mingi ya kuingia na kutoka, ukizingatia na idadi yetu ya walimu, tuko walimu 25 tu. Lakini pia tuna changamoto nyingine. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mbunge, tuna changamoto ya photocopy machine. Kwa kweli imekuwa ni janga. Tunatamani kufanya mazoezi na watoto wetu, tunatamani kuwasaidia, lakini tunapokuja swala la kutengeneza mitihani ili waweze kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kwa kweli tunashindwa. Kwa hiyo tunaomba ukiridhia, tunaomba sana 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 utusaidie kwa hilo.
Ni hiyo ya ukuta, uzio, yani ni kitu yani cha muhimu sana, kwa sababu watoto wanatoka wanaenda huko uraiani, wanavuta bangi, yani hata yani uhakika wa elimu unakuwa pia sio mzuri. Kwa swala hilo, lakini na hiyo photocopy machine na yenyewe pia ikipatikana, kwa sababu hata ufaulu mwaka jana kwa kweli haukuwa mzuri kabisa. Ukija kuhusiana na swala la jengo hili, jengo viongozi wa halmashauri kuu wa mkoa walikuja, DC juzi alikuwepo hapa. Swala kubwa ni swala la hiyo pesa. Kwanza mkandarasi alikuja site akiwa nafikiri na pesa kidogo, kwa hiyo akaja kutaka kuomba malipo kabla yani hajafikia kile kiwango chake, ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa hivi wamejitahidi, wameenda hapo walipoenda, wameomba certificate na mpaka ya Alhamisi nilikuwa kule, imeshakaguliwa na mkaguzi wa ndani na wakasema leo itaingia kwa mkurugenzi, nafikiri wiki hii wanaweza labda wakalipwa ili waendelee na nani. Lakini pia mkataba wao ulikuwa umeisha tarehe 12, I mean mwezi wa 12 ulikuwa unaisha. Ila mwezi wa 11 tulikaa kikao kuwaongezea mkataba mpaka mwezi wa 3. Lakini nilikuwa naongea na mwalimu hapa anasema bado hawajapewa ile barua ya kuongezewa mkataba.
Swala la mradi wa Bonyokwa Sekondari kwa maana ujenzi wa ghorofa kimsingi unasuasua. Unasuasua tokea pale mwezi wa 10 walikuwa wakija site, lakini mwezi wa 11 hatukuona site mpaka dakika hii. Kwa hiyo mradi unasuasua, haupo katika maendeleo. Ila kimsingi site hatuwaoni. Kwa sababu ya msingi ni kwamba hawapo, lakini kimsingi ujenzi unasuasua.